Aisha, nikuulize.
Eh?
Umewahi tembea kwa huu mlima kweli?
Wa, sijawahi tembea kwa hii mlima.
Ah, hii mlima by the way, acha angalia venye maeneo iko sawa. Nyinyi mnashindanga mmetembea chochoroni huko, tembea mahali kama huku.
Wa, na niko smart sana.
Eh. Mimi mara ya kwanza kutembeza huku na best yangu. Ilikuwa tu si nyingine poa, nikaenjoy nikachukua mafoto.
Fanya poa kunitembeza kwa hii mlima.
Wah, hata mimi nafurahi sana. By the way, fanya hivi. Tunaweza pata mahali pa kupumzika, mimi na feel nimechoka. Ah, tukae hapo hivi tupumzike basi.
Sawa.
Hey, chungu unaweza dungwa na mwiba hapo, unajua ni mlimani. Umesikiaje mlima?
Wa, hii stairs ya hii mlima ni refu.
Inachosha.
Mm.
Na hata hujachoka bado.
Wa, nimechoka.
Mara ya kwanza nakuambia mimi nilichoka kuchoka.
Wa, by the way na nimekumbuka.
Umekumbuka nini?
Si unichore tattoo.
Ati Tatoo?
Eh, nichore tattoo ya cobra.
Tatoo ya nini kwanza? Kwani nikuulize? Unajua tattoo ya kuburi inamaanisha nini?
We nichore, kuna beshte yangu shuleni nilimuona.
Vitu kama hizo zinakuanga za madevo wewe.
We nichore.
Eh, Na nikuulize tangu lini?
Nichore.
Mtu mwe, oh, umeona watu wakichora tattoo ya nyoka? Mtu akuangi normal, hiyo ni mtu ako kwa madevo.
Kuna beshte yangu shule amechora tattoo na inakaa supu.
Eh. Mimi basi ninaweza kubali kukuchora like kuletea shida, mimi si yuko.
We nichore basi, shida ni yangu.
Kitu najua tattoo ya nyoka ama cobra, kitu yoyote tu yenye na concern na nyoka, hizo vitu zinakuanga za madevo.
Ah, we nichore basi.
Aya basi nitachora na nini?
We si utafuta hata hapa nini?
Oh, by then nakumbuka.
Kijiti.
Nilikuwa na kalamu. Na uko na bahati. Hii ni kalamu.
Sawa, nichore hapa. Hapa.
Na ikileta shida.
We nichore.
Sawa, acha nichora hapa.
Nichore hapa. Unajua kuchora?
Kwani naweza fanya kitu yenye sijui? Hebu. Ni ile utatulia ama mwenyewe ujichore.
Basi chora.
Alafu unaionaje? Una comment, unajua nisifanye hivi nikakosea.
Chora hizi meno za hapa mbili.
Ngoja bado sijafika huko. Kuwa mpole, kuwa mpole.
Na inakaa aje?
Ngoja hata ndio naanza, hata sijamaliza kichwa, unaona teta unasema imekaa aje, na nikiacha utafanya nini? Utajichora mwenyewe.
Mimi sijui kuchora, si ndio maana nimekwambia unichore.
As long as wewe hujui kuchora, hata nikichora kitu mbaya wewe kubali tu, lakini niko na kuchora utaona wewe mwenyewe utaipenda pia.
Sawa, chora hadi mimi nitaenda kuringia mabeshta yangu.
Na nakuchora hata mabeshte wako wote wanaweza kuja kunitafuta. Chunga.
Sio ni poa.
Nakumbuka niko na kuchora tu kama beshte wao wakikuja, lazima walipe, au lazima walipe, lazima watalipa.
Asi mimi nachora kama beshte.
Ah. Ah. Hebu angalia kwanza.
Ujeka meno.
Kwa mpole, kwa mpole.
Eh, hivyo sasa.
Inapendeza bado?
Eh, hivi sasa iko sawa.
Acha nichore mkia, acha nichore mkia kwanza.
Malizia basi.
Nimeshamaliza, hata nasikia tractor ni kama inakuja, ni kama watu wanakuja, tunaweza enda. Nimeshamalizia.
Eh, ni kama wazee wanakuja huku chini.
Hebu iangalie alafu.
Haiko sawa.
Sawa. High five.
Eh, Bosco. Kumbuka unajua ako katemu kwe. Gani ako? Aka katemu kenye kalikuchanga ako kenye kanatoka kwa kina Wafula.
Ah.
Eh, nakwambia hiyo siku kalikuja nyumbani wasika.
Kalikuja.
Kaambia kalikuja wasi.
Ah.
Na Sasa shida kumbe ni kwenda tani madam ameenda matanga.
Alafu sasa ikaendaje?
Kumbe Alikuwa nyuma kwa simba nyuma.
Alikuwa nyumbani.
Ukaingiza ndani.
Hapana, sasa madam alikuwa ajeenda matanga. Unajua vile mimi nakwanga mbaya. Mimi ni mbaya hapo hiyo sekta nakwambianga idedi.
Hapana, unasema tu mbaya na ukipata zaidi yemu unaweza mpiga mafua.
Hatari. Ah, si nachelewa kitu gani?
Huyu hawezi,
Nikupasue maneno namfurahisha maneno ni kama maziwa yenyewe inateremka.
Yenyewe ukipiga tu mmoja aingie maflo hata dada ndakuachia.
Moja nitashuhudia.
Aka mimi unasemanga tu wewe ni wezi wewe. Wewe ni wezi nakwambia.
Uko chini.
Kama na kale kina Wafula kalikuja nyumbani na mnafikirianga nini? Wewe ni wezi.
Sawa, achana kina Wafula, nataka ujaribu mwingine.
Ah, lakini mimi naona kama
Ah, sasa mwingine sasa unajua kakina Wafula kana vile kananipenda wewe.
Ukimuingiza box ndakulipa.
Sasa kama nilienda nikakavunja yako mimi akasema nakupenda.
Ah.
By the way, Isha, unajua nimekuchora hii tattoo lakini we, mimi naogopa hiyo tattoo haikuangi kitu poa.
Aje sasa?
Wallahi ni hiyo tattoo. Naishuku sana hiyo tattoo inaweza leta shida.
Hii tattoo iko sawa.
Sasa nakwambianga wase mimi hiyo mimi unaniachia tu mimi hiyo sekta. Mimi ni hatari.
Ukweli.
Hiyo kitu naendanga wase.
Unaendanga?
Wase mimi kucheza na machezangi.
Ah, Alfayo, Alfayo, acha chocha mingi. Unasema ukipata demu unampiga mistari. Hebu kwanza angalia yule ndiye anakuja.
Ah, akati kitu kitoka aka katoto katauni aka kana kapea tu mbili tu na unaona tu maneno hapo tu sahi.
Umemwona? Cheki vile ni karembo. Sasa nataka Sawa, nataka saa hii.
Tunatetemeka tunaye sahi tukiongeanga hivi.
Na Nataka tu saa hii live right
Mbona nijua mimi
Enyewe
on time ndio yeye amekuja.
Alfayo kweli?
enyewe tu kelele yako hiyo. Hebu jaribu.
Si ndio?
Sasa mimi ni
Acha jaribu.
Jaribu tu.
Simba, ngoja atakuja.
Jaribu nikuaminie.
Sawa.
Acha kuja, acha. Mambo. Habari sasa?
Hapo.
Si unisaidie hata namba.
Namba ya nini?
Aisha harakisha, Aisha harakisha.
Si namba ya simu, nisaidie namba.
Nitakupea siku nyingine.
Na huyu jamaa atapewa namba kweli? Hebu tusonge karibu tuone kama atapewa namba.
Lakini
Nitakupea wakati mwingine.
nisaidie namba.
Kuwa namba. Namba ndo hii.
Ndugu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Habari yako?
Nzuri.
Mbona unaonekana kuchanganyikiwa hivi baba?
Nimeona maajabu.
Shida ni nini baba?
Maajabu si nimeona pepo.
Pepo?
Tumekuwa huko na kina wafulana, msichana mwingine akapotea tu mara moja.
Kwani mlikuwa wapi?
Kwa mlima huko juu. Alafu akakuja akapotea. Na amenifuata tu kila mahali vile naenda na ananionekania tu mbele.
Kwani ilitokelezea namna gani?
Sijui shida ni gani, mimi amenifuata fuata tu, sijui amenionekania mbele.
Huyu msichana kwani alipotea tu hivyo?
Alipotea tu hivyo mara moja tu. Potea, mimi nimeshtuka, hata mimi sijui nini mbaya.
Kwani unaona alitoroka ama alipotea kwa njia ya?
Amepotea ghafla tu, akatoka tu mara moja tu akapotea.
Sasa ndugu, kuna suluhisho ambapo unaweza ombewa na hiyo shida zote zikaisha. Sawa?
Shida amenionekania tena mara ya pili tena, sijui shida ni gani, hata nimechanganyikiwa tu kabisa.
Hii kitu kwani imeendelea tu kukuonekania?
Amenionekania tena, alipotea tukiwa wote na amepotea tena mara ya pili, amenionekania mbele na akapotea.
Mara ya kwanza akapotea, mara ya pili amepotea, akamuona akapotea.
Amepotea tena.
Sasa ndugu, hii suluhisho ni Mungu tu. Ukikubali maombi, hiyo maneno yote itaisha. Utakubali?
Ndio.
Tutaenda tuombewe. Kwanza leo ni siku ya maombezi, wachungaji wako kanisani. Kama utakubali utaombewa na hii shida yote itaisha. Utakubali?
Ndio, nimekubali tena.
Tunaweza anza safari twende?
Ndio.
Sawa.
Hata saa hii tunaweza enda.
Twende twende. Ukiwa kwa Mungu kuna uwezekano utapona ndugu yangu. Tumaini katika Bwana. Wewe ukikubali Yesu, haya yote itakutokea. Usikuwe na wasiwasi. Wakati utaombewa ndugu, haya yote itaisha. Sawa?
Ndio.
Sasa umake sure ya kwamba uko na imani ya kutosha wakati unaenda kuombewa. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Bora tu wewe uko na imani utakuwa utapona. Kuwe na imani, unafika kanisani, unaenda kuombewa. Kuwa tu na imani ndugu yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Ndio maana neno linasema katika Wagalatia kwamba wapo siku itakuja kuwa mbaya, Mungu anaenda kuonekana. Bwana asifiwe. Kuna wapendwa ambao wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini leo Mungu anaenda kujionekanisha mahali hapa. Bwana asifiwe. Mambo ya kulia, hautaishi uking'ang'ana, utaishi maisha mazuri sana.
Na katika Biblia inatuambia kwamba iwapo utanyenyekea na uliheshimu neno la Mungu na ukubali Mungu, maisha yako hayatakuwa maisha magumu. Bwana asifiwe. Shemasi, karibu sana. Tunakupenda katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kanisa letu. Mungu ametubariki. Mungu ametuinua. Najua mahali ambapo tumetoka ni mbali, lakini leo tunaenda kusema na kushuhudia ukuu na makubwa ya Mungu ambaye ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Kama sijaendelea, wacha nimkaribishe Shemasi asalimie kanisa. Karibu sana mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa umbali ametutoa. Leo nimekuwa kwa njia nakuja, na wakati nilifika njiani nikapata mpendwa ambaye ako na masaibu ambaye anafaa kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanisa, mchungaji, nimekuja na mgeni ambaye ako na shida zenye ako nazo zinamsumbua, nafikiria utamsumbua. Wacha Mungu akubariki.
Asante Yesu. Oh, asante Baba. Kijana, Mungu anakupenda. Na ninaona kama Mungu anazungumza pamoja na mimi. Wapendwa, Bwana asifiwe. Ndugu, kuja mbele. Kuja mbele. Amen. Bwana asifiwe.
Amen, Pastor.
Ya, shida ni nini? Kwa sababu naona katika nyota yako kuna vitu ambazo si za kawaida. Kuna shida.
Pastor, kwa majina naitwa Alfayo, na katika hizi harakati zetu tumekuwa kwa mlima leo. Sasa kwa hizi harakati zetu za mlima tukaona msichana mwingine akakuja na mvulana mwingine. Sasa mimi kwa ile ya kwenda kujuliana kumuomba namba, akapotea tu mara moja kighafla. Nikashindwa nifanye nini, Pastor. Ikabidi nimetoroka mbio, akanionekania mara kadha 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 kadha, imepita mpaka hadi nimefika hapa.
Hallelujah.
Ikabidi nimeshindwa, nimekimbia, nimechoka. Ah, Pastor ndo huyo, Pastor. Pastor ndo huyo, Pastor, Pastor.
Oh, hallelujah. Asante Baba.
Ndo huyo Pastor.
Oh, hallelujah. Asante Baba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Oh, onyesha katika jina la Yesu. Oh, asante Baba. Asante Yesu. Oh, asante Baba kwa ajili ya nafasi hii. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Oh, asante Baba. Amka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu amka. Katika jina la Yesu. Amka katika jina la Yesu. Oh, asante Baba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naona michoro ndio inafanya haya mambo yanakuwa hivi. Kujichora chora ndio inafanya huyu imemuingiza katika nguvu zisizo za kawaida. Oh, asante kwa maana Baba unaenda kumdeliver in the name of Jesus. Going to be delivered in the name of Jesus. Unatenda kitu cha ajabu. Oh, asante Yesu. Katika jina la Yesu. Hapo wewe pia upige magoti katika jina la Yesu. Asante Baba. Achilia kibali mahali hapa. Achilia nguvu mahali hapa Yesu. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya nafasi hii. Namweka huyu kijana wake katika jina la Yesu. Unaenda kumwokoa, unaenda kumkomboa. Asante kwa maana wewe ni Mungu wa ajabu. El Shaddai unaenda kutenda. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Baba, asante kwa ajili ya dada huyu. Amejiingiza mambo ambayo hayawezekani, mambo ambayo si mazuri. Baba, unaachilia kibali ndani ya maisha yake. Anafanyika kuwa mwanao. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Mnaweza inuka. Mmekombolewa katika jina la Yesu. Kanisa tuseme amen. Amen. Katika jina la Yesu.
Mai. Mai. Bola hii.
Mungu anafanya kazi. Anafanya kitu cha maana.
Asante mama.
Usiwahi jaribu kufanya mambo mabaya. Maisha mazuri, muishi kwa amani, mubarikiwe katika jina la Yesu.